الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Safar mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تجريب بإذن الله تعالى kumalizia kile kilichobakia katika mlango ambao tuliuanza katika vikao vilivyopita, babu ma jaa anna ba'd hadhihi al-umma ya'budu al-awthan. قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عن ثوبان رضي الله عنه. ثوبان هو مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثوبان مولى من الموالي رضي الله عنه، alikuwa ni mtumwa akawachiliwa huru. Sahibahu walazamahu wasakana ba'dahu Sham, alisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Sham. Wamata bihims. Thauban radhiyallahu anhu ardhah alifariki katika mji wa Hims mwaka wa 54 baada ya hijra. Thauban radhiyallahu anhu apokea anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha zawa li al-ardha fara'aytu mashariqaha wa magharibaha. Ay inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, zawa li al-ardh ay tawaha وجعلها مجموعة كهيئة كف في مرآة ينظره. Allah subhanahu wa ta'ala alimkusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi yote kwa pamoja, kama kwa mfano ni kiganja chake au katika kiganja chake aiona ardhi yote. فأبصر ما تملكه أمته من أقصى مشارق الأرض ومغاربها. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ile sehemu atakayomiliki umma wake mwisho wa mashariki mpaka magharibi ya ardhi. Qala wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, sema na hakika umma wangu ufalme wao utafika katika ile sehemu niliyoonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi. Qala wa u'titu al-kanzayn al-ahmar wal-abyad, na nimepewa mimi kanz mbili. Al-kanzaini kanzu Kisra wa huwa maliku al-Furs, wa kanz Qaisar wa huwa maliku ar-Rum. Kanz Ni vitu vilivyo na thamani katika dhahabu na fedha, kusema ni khazina au treasure Kiingereza. Anachokikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khazina walizokuwa nazo Kisra ambaye ni mfalme wa Furs, Persians, na upande wa pili ni kanz aliyokuwa nayo Kaisar, kama sikukosea Kiingereza wasema Caesar, ambaye ni mfalme wa Waroma. Hawa wote watatawaliwa na Waislamu. Hili Mtume sallam alilizungumza kabla ya kutokea na ikawa kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة، أو قال وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض. الأحمر عبارة عن كنز قيصر. أحمر أكسدية خزينة يا قيصر، لأن الغالب عندهم كان الذهب، وسباب ورoma ilikuwa zaidi katika mapambo yao wakitumia dhahabu. Wal-abyad ibaratun an kanzi Kisra, na alivyotumia neno al-abyad nyeupe, khazina nyeupe, ni ibara inayokusudia khazina ya Kisra ambaye ni mfalme wa upande wa Furs. لأن الغالب عندهم كان الجوهر والفضة، kwa sababu zaidi katika mapambo yao ilikuwa ni jauhar, aina ya madini mbalimbali mazuri na fedha. والأحمر والأبيض منصوبان على البدل. قال وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة. السنة الجدب، ukame. Mimi mmemuomba Mola wangu asiwaangamize umma wangu kwa ukame. Bisanatin bi'amma sifatun lisana ruwiya bilba'i wa bihadhfiha, imepokelewa bisanatin amma kadhalika bisanatin bi'amma, ay jadbun 'amun yakunu bihi alhalaku al'am. Nimemuomba Allah asiwaletee umma wangu ukame utakaoenea na kuwaangamiza wote wasibaki mtu. Hilo nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona ukame ukitokea watokea upande mmoja pasi na mwingine. Sehemu zingine watu wakiwa hawana ukame, wengine wana ukame, wa hakadha. Qala wa an la yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fayastabihu baydatahum. Na nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwasalitishie adui ambaye si katika wao, ay min ghairihim min al-kuffar, wengineo katika makafiri, asiwasalitishie maadui katika makafiri. Fayastabiha baydatahum, qila sahatuhum wama hazuhu min albilad, wa qila mu'dhamuhum wa jama'atuhum, ikawa makafiri wale watatawala ardhi zao au kuwatawala wao wenyewe na mkusanyiko wao Waislamu. Qala wa inna rabbi qal, nilipomuomba dua hii kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asiwasalitishie umma wangu adui ambaye si katika wao akawa atawamaliza umma wangu, yani Waislamu, au atachukua sehemu ambazo walizitawala zile alizoonyeshwa. Qala wa inna rabbi qala, Mola wangu hakika akaniambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu, Hakika mimi nikipitisha jambo haliwezi kurudishwa. Nikishapanga kuwa jambo litakuwa, hakuna anayeweza kulirudisha. Wa inni a'taituka liummatika alla uhlikahum bisanatin bi'amma, na mimi nimekupa hiyo dua ya kwanza kwa umma wako kuwa sitawaangamiza kwa ukame wote kwa pamoja. La, hilo nishakupa. Wa alla usallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fayastabiha baydatahum walau ijtamaa alayhim man biaqtariha. Na pia nimekupa la pili kuwa sitawasalitishia adui asiyekuwa wao, yani katika makafiri, akawa atakuwa ni mwenye kutawala ardhi zao na kuwatawala na kuangamiza Waislamu hata wakikusanyika watu wote katika hii ardhi. Lakini akasema hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dha wayasbi ba'dhum ba'dha, ay hatta yujada dhalika minhum, mpaka hilo litapatikana baina wao kwa wao. Fa'inda dhalika yusallitu alayhim aduwahum min alkuffar, wakati Waislamu watakaporejeleana wao kwa wao, wakapigana wao kwa wao, wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, nitawasalitishia makafiri juu yao. Hapo nitawasalitishia makafiri juu yao. Ikawa watekana mateka wao kwa wao, wapigana wao kwa wao. Na hivi ndivyo ilivyotokea kama alivyoeleza Mtume sallam, atakavyoeleza mbele. ورواه البرقاني في صحيحه وزاد وإنما أخاف على أمة الأئمة المضلين, na hakika mimi nawaogopea umma wangu al-a'immata al-mudhillin, ay al-umara wal-ulama wal-ubbad alladhina yaqtadi bihim an-nas. A'imma wanaokusudiwa hapa ni viongozi na wanawavyuoni na watu wa ibada, wale ambao watu katika mujtamaa huwaiga. Mtume sallam asema naogopea umma wangu watu hawa ambao wakiwa ni wapotofu wanaopoteza watu. Ikiwa mwanawachuoni ni mpotofu, basi atakuwa ni sababu ya wengi katika watu kuingia katika upotofu. Na ikiwa kiongozi ni mpotofu, basi atakuwa ni sababu ya wengi katika watu kuingia katika upotofu. Kadhalika mtu wa ibada akiwa ni mpotofu atakuwa ni sababu ya kuwapoteza watu wengi. Na hilo aliliogopea Mtume sallama kwa umma wake. Qala wa idha waqa'a alayhim as-sayfu, ay waqa'at al-fitnatu wal-qitalu bainahum, na kutakapotokea fitna na vita baina ya umma wangu, lam yurfa ila yaum al-qiyama, jambo hilo halitanyanyuliwa mpaka siku ya kiyama, litaendelea kubakia. Tabqa alfitnatu walqitalu bainahum, kutabakia baina yao kuminyana na kupigana na fitna mpaka siku ya kiyama. Na hili ni jambo waqi. Wala taqumu as-sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin. Alhayyu wahidu al-ahya wa hiya al-qaba'il. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema, na hapa ndiyo shahida, na kiyama hakitasimama mpaka kuna kabila katika makabila ya umma wangu, talhaqa ummati au talhaqa au yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, wala taqumu as-sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, ay yanziluna ma'ahum fi diyarihim, watatoka waende wakaishi katika nchi na sehemu za kikafiri. Umma wangu watakuja kutoka waende wakaishi na wao, na wengine watakwenda kuwafuata katika yale mambo yao watakayokuwa nayo ya kishirikina.
Haya maneno ameyazungumza Mtume sallam kuwa wapo katika huu umma watakaotoka na kuwafuata makafiri na washirikina. Wa hatta ta'budu fi'amun min ummati al-awthan. Fi'amun ay jamaat, kuna makundi katika umma wangu watakuja kuabudu al-awthan. Na awthan tumesema ingia vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, katika masanamu, makaburi, miti, mazimwi na mengineo. Wa annahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, na katika umma wangu watakuwa watu 30 waongo. Na hii idadi imetajwa tu, lakini ni zaidi ya 30. Mtume sallam amekusudia wengi. Kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun, wote hawa watadai wao ni manabii, ni mitume. Wa ana khatamun nabiyyin, ay akhir an-nabiyyin, na mimi ndiye mtume wa mwisho. La nabiyya ba'di, hakuna mtume atakayetumilizwa baada yangu. Wala tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi mansura, na hakitawacha kipote katika umma wangu ni chenye kunusuriwa juu ya haki waliokuwa nayo. Mtume sallam aliposema ala alhaqi, fihi dalil anna ghayrahum ala albatil. Hapa kuna dalili ya wazi kuwa wasiokuwa hawa wako katika batil. Kwa ikiwa wewe huko katika kundi hili alilolitaja Mtume sallam, basi ujue uko katika batil. Na ndio pale wakati mwingine utawaona ahlul bid'ah wakiwauliza watu wa haki na kusema, yani mwajiona nyinyi tu mko katika haki. Ni hivyo, si sisi tuliosema, ni Mtume sallam aliyesema wala tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi. Hadha yadullu ala anna ghayrahum 'ala al-batil. Na hii ni dalili ya wazi kwa wasiokuwa wao wako katika batil. Na hapa hakusema tawaif, amesema taifa, pote moja peke yake. Sasa wewe lichunguze lile pote uliokuwa nalo, ndilo hili. Na katika hadithi nyingine Mtume sallam ameeleza sifa zao, kisha ujiangalie ndivyo hivyo ulivyo, ndivyo alivyoeleza Mtume sallam sifa zao. Kila mtu ajijue lile pote analolifuata lanasibishwa na nani, nani mwanzilishi. Na Mtume sallama akaweka wazi, na katika sifa sahali kabisa, maneno ya Mtume sallama sahali yaeleweka, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, vile nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Wewe jiangalie katika dini yako, je, uko kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake au la? Kila jambo unalolifanya katika dini jipime na hivyo. Je, hili ndiyo alilokuwa nalo Mtume sallam na masahaba wake au la? Ukishajipima namna hiyo, utakuwa ushajiweka sehemu yako, utajijua kuwa upo katika pote hili au la. Wewe mwenyewe wajijua. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Na usighurike ndugu yangu na wengi wa watu wa batil. Si dalili kuwa jambo ni haki kuwa lina wafuasi wengi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun. Yaweza kuwa ni watu wachache wakawa katika haki. Wama amana ma'ahu illa qalil wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Kwa usighurike ukasema ni watu wote hawa. Usitishie watu na watu wote hawa. Kinachopimwa hapa ni kuwa je, hivyo mlivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallama na masahaba wake au la? Hii ndio mizani. Hii mizani iweke katika maisha yako. Kwa hiyo leo kama mtu kwa mfano atakwambia kuna ibada fulani ifanye, kabla hujaifanya mwanzo jiulize, ndivyo alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake au la? Ikiwa ndivyo alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, alhamdulillah, endelea, Fanya. Ama ikiwa ni kinyume na hivyo, basi ogopa usije ukatoka katika pote hili alilolikusudia Mtume sallam, liko katika haki, lipo katika haki. La yadhurruhum man khadhalahum, hata wadhuru wao mwenye kuwanyima nusra. Wakati wahitaji nusra yake, yeye akawa awanyima nusra wakati waweza kuwanusuru. Huwa dhuru, wala hawatadhurika na hilo. Ni wangapi katika watu ambao wahitajika wanusuru hii dini wakakaa kando wakaangalia tu, wacha niwaangalie watafanya nini, tutawaona. Alhamdulillah, ahlus sunna wao huongoza na kuuelekeza huu umma kwa ile haki walioibeba kwa namna itakavyokuwa. Bimaana hata wakiwa katika hali duni ya dhiki katika maisha ya kidunia, hilo halijalishi chochote, ile haki wataendelea kuitangaza hivyo hivyo. Na ahlu sunna mara nyingi wanao mtihani kama huu, sababu huwezi kushikamana na haki wewe ukapata mambo yako sahali yamenyooka, lazima utapatwa na misukosuko na mitihani. Na ahlul batil ukawaona wamefanyiwa wepesi na ile batil waliokuwa nayo, lakini sio dalili ya kuwa ni haki. Kwa hivyo hata wadhuru mwenye kuwanyima nusra, bali atajidhuru nafsi yake mwenyewe. Na yoyote atakayewanusuru awanusuru kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, mwenye kufanya wema ajifanyia wema nafsi yake, na mwenye kuufanya uovu basi pia ule uovu aufanyia nafsi yake, wala amfanyie yote mwingine. Wala man khalafahum, wala hawadhuru hao mwenye kuwa khalifu. Ata khalifu, lakini pote hili litabakia katika haki na kusonga mbele, wala hatakuwa yeye ni sababu ya kulizuia. Hatta yatiya amru Allahi tabaraka wa taala. الظاهر أن المراد به الريح الطيبة التي تقبض أرواح المؤمنين. ظاهر hapa katika haya maneno ni kuwa kinachokusudiwa ni ule upepo mzuri utakaokuja akhiru zaman, ambao utakuwa ni sababu ya kuondoka duniani kila mmoja katika Waislamu watakaokuwa wamebakia wakati ule. Maana ule upepo utakapokuja watakufa waumini wote waliobakia katika ardhi. Hiyo ndiyo amri ya Allah inayokusudiwa hapa. Kwa hakutabakia isipokuwa watu waovu peke yake, na hao watu waovu ndio kiyama kitasimama kwao, bimaana watakuwa watu wa mwisho kabisa kufa, kisha ndio kiyama kisimame. Hatta yatiya amru Allahi tabaraka wa taala. Tabaraka ay kamula wa ta'azama wa taqaddasa, wala yuqalu illa lillah. Aliyekamilika, aliyeadhimu, aliyetakasika ndio tabaraka, aliyetukuka. Na hili neno haambiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wa ta'ala ay ta'azama wa kamula uluwuhu, ni adhimu na umekamilika, yani imekamilika sifa yake ya kuwa juu subhanahu. المعنى الإجمالي للحديث: هذا حديث جليل يشتمل على أمور مهمة وأخبار صادقة. Hii Ni hadithi tukufu ambayo ndani yake imekusanya mambo muhimu na habari za kweli. يخبر فيها الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه جمع له الأرض حتى أبصر ما تملكه أمته من أقصى المشارق والمغارب. Katika hadithi hii atupa habari yule mkweli anaye sadikishwa na kuaminiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia ardhi yote mpaka akaona kile watakachomiliki umma wake kuanzia mwisho kabisa wa mashariki mpaka magharibi. Wa hadha khabarun wujida makhbaruhu, na hizi ni habari ambazo zilipatikana kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifika Waislamu wakatawala huu ulimwengu. Faqad ittasa'a mulku ummatihi hatta balagha min aqsa al-magharibi ila aqsa al-mashariqi, ulienea ufalme wa umma wake mpaka ukafika upeo wa upande wa magharibi na mashariki. Wa akhbara annahu u'tiya al-kanzaini fawaqa'a kama akhbara, na akasema kuwa amepewa kanz mbili, ikatokea kama alivyoeleza. Kisra na Kaisar wakaangushwa na daula ya Kiislamu wakati huo, na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda akiwa khalifa waliwaangusha. Kwa hivyo haya yakatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakapata khazina za Kisra na Kaisar. قال فقد حازت أمته ملكي كسرى وقيصر بما فيهما من الذهب والفضة والجوهر. Umma wake ulijishindia na kutawala ufalme wa Kisra na Kaisar na vilivyomo ndani yao katika dhahabu na fidda na aina mbalimbali za madini ya ghali sana. Wa akhbara أنه سأل ربه لأمته ألا يهلكهم بجدب عام ولا يسلط عليهم عدوا من الكفار يستولي على بلادهم ويستأصل جماعتهم. Kisha Mtume sallama katika hadithi hii akatoa habari kuwa alimuomba Mola wake kwa ajili ya umma wake asiwaangamize na ukame utakaowaenea wote, wala asiwasalitishie adui katika makafiri atakayetawala nchi zao na kuwaangamiza umma wake. Wa anna Allah a'tahu al-mas'alata al-ula, katupa habari kuwa Allah lile la kwanza akampa, hatowaangamiza umma wake kwa ukame utakaoenea kila mahali. Wa a'tahu al-mas'alata ath-thaniya ما دامت الأمة متجنبة للاختلاف والتفرق والتناحر فيما بينها. Na akampa pia lile la pili alilomuomba kwa sharti umma wake wajiepushe na ikhtilaf na kufarikiana na kuuana na kupigana baina ya wao kwa wao. Na hapa mtu pengine aweza kuchukua nafasi akasema hivi, unapozungumza ahlul bid'ah akasema waona haya ndo tulokatazwa. Kinachokusudiwa hapa ni watu washikamane na ule msimamo aliyokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake. Hakuna kilicholeta furqa baina ya Waislamu isipokuwa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wazushi ndio waliotoka katika asl. Ama asl ni kuwa watu wabakie kama alivyokuwa Mtume sallam, kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usawa ni kuwa hawa ahlul bid'ah Wawache bid'a zao wanazifanya, warudi katika sunna na warudi katika haki. Kwa hivyo kukitokea ikhtilaf na tafarruq, fa idha wujida dhalika sallata alaihim aduwahum min alkuffar, kukitokea hilo Allah atawasalitishia adui yao katika makafiri. Waqad waqa'a kama akhbara hinama tafarraqat al-umma, na hivi ndivyo ilivyotokea kama alivyoeleza Mtume sallam umma ulipofarikiana. قال وتخوف صلى الله عليه وسلم على أمته خطر الأمراء والعلماء الضالين المضلين لأن الناس يقتدون بهم في ضلالهم. Na Mtume sallama aliwaogopea umma wake hatari ya viongozi na wanaovyuoni wapotofu wanaopoteza watu, kwa sababu watu wawaiga katika upotofu wao. Na hapa Mtume sallama atahadharisha umma wake kutokamana na watu kama hawa, kuwa wajiweke mbali na viongozi waovu, wajiweke mbali na wanawavyuoni waovu wapotofu wanaopoteza watu. Wa akhbara annaha idha waqa'at alfitnatu walqitalu fi al-umma fa inna dhalika yastamiru fiha ila yawm al-qiyamah. Akatoa habari pia Mtume sallama kuwa ikitokea fitna na vita baina ya Waislamu wao kwa wao katika huu umma, basi hilo jambo litaendelea mpaka siku ya Kiyama. Waqad waqa'a kama akhbara, na ikatokea kama alivyotoa habari hizi Mtume sallam. فمنذ حدثت الفتنة بمقتل عثمان رضي الله عنه وهي مستمرة إلى اليوم. Kuanzia itokee fitna kwa kuuawa Uthman radhiallahu anhu mpaka leo athari yake ipo. قال وأخبر أن بعض أمته يلحقون بأهل الشرك في الدار والديانة. Akatupa habari pia Mtume sallama kuwa baadhi ya umma wake watawafuata washirikina katika nchi zao na katika dini yao. Ni wangapi leo wanaoona ni bora kwenda katika nchi za kikafiri? Wangapi wanaokimbilia katika nchi za kikafiri? Lakini wallahi wengi wao wanaoishi katika nchi kama hizi ambao wamejifahamu watamani lau kama hawataishi katika nchi kama hizi, kwa namna Uislamu na Waislamu wanavyodhalilishwa. Bali maadili pia hamna. Mtoto wako wa kike amefika miaka 18, aleta mwanamume nyumbani kwako, wewe baba umekaa pale, aingia naye ndani kwenye chumba chake afanye uchafu, na wewe baba wasikia umekaa pale, usubutu kusema kitu, umeingilia haki za watu. Kisha atoka aenda naye, bwege limekaa la tizama tu. Jamaa hii ndo nini maonevu jamaa hii? Ndio inavyokuwa. Sio kuishi kwa makafiri, ndivyo ilivyo nchi za kikafiri. Na we jaribu tu useme anyanyue 91 sijui na nini 999 sijui 911, akishanyanyua hivi basi we baba utakuja kukumutwa hapo ajabu. Yani kabla ya kuulizwa mwanzo, kabla ya kuulizwa ni kweli ama si kweli, mwanzo ushasumbuliwa ajabu. Hii ni katika maadili, hatujazungumza katika dini. Namna wengi katika vijana wamepotea mpaka wengi wajuta kwa nini wakaishi katika nchi kama zile. Na mtaona wengi wakiwaleta watoto wao, na wengine ndio wakaja wakaungana hapa wakafunga magenge ya ajabu yanaovamia watu mpaka kwa kutumia silaha. Sikia kuna genge fulani wale watoka Marekani, kuna genge fulani wale watoka Uingereza. Haya siyafanyika katika miji mikubwa mikubwa ya nchi hii yetu. Wametoka wapi? Walikuwa kule katika magenge waitwa gangsters. Yani siku hizi kila mtu ni star tu.
Yani mpaka ukiwa muovu pia waitwa star, we nyota. Mpaka hao waovu waitwa gangsters. Genge hilo la watu waovu pia ni stars wao. Kila upumbavu kule waitwa star. Fanya upumbavu wote wewe, itabandikwa kitu star. Almuhimu wewe uonekane kuwa kile unachokifanya ni sawa. Wallahu almusta'an. Lakini hivi ndivyo inavyokuwa na imekuwa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna jama'atin min al-ummati yantaqiluna ila ash-shirki, na kuwa kuna makundi katika huu umma wataingia na kwenda katika shirki. Waqad waqa'a kama akhbara fa'ubidat al-qubur wal-ashjar wal-ahjar, ikatokea kama alivyoeleza Mtume sallam, yakaabudiwa makaburi, yakaabudiwa miti, yakaabudiwa mawe. Wa akhbara an dhuhuri almuddaina linnubuwa, kisha akatupa habari ya kudhihiri kwa wale wanaodai utume. Wa anna kulla man idda'aha fahuwa kadhibun, na kila atakayeudai wa utume ni muongo. Liannaha intahat bibi'thatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu utume umeishia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, hatodai utume, yeye tayari ni mtume. Isa alayhi salatu wassalam ni mtume, tayari ni mtume wa Allah. Na akija hata kuja na sheria mpya, atafuata ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio ukaona wengi katika wanaodai utume mwisho sema yeye ndio Isa. Watu ajabu hao. Kama yule Mirza alianzisha pote la Ahmadiyya, Ahmad Mirza Ghulam, yule akatokea akadai utume mwanzo, sababu aitwa Ahmad, akatumia Qur'ani hii aliyoteremshiwa Ahmad Mtume Muhammad sallam, akasema mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad, ndio mimi. Do hii kali. Akaona hiyo ikukubalika, akasema yeye ndio Isa. Mara asema hivi, nafikiri alikuwa mwendawazimu, kichwa chake kibovu. Kuna watu wana vichwa vibovu, lakini ampata wafuasi. Si leo maona wajiita Ahmadiyya. Usifikirie tu Ahmadiyya mtume wake Mtume Muhammad sallam, ndio Ahmad Mirza Ghulam alikufa chooni aharisha huyo. Wallahi amekufa chooni aharizana kweli kweli. Na sisi tunajua mitume uzikwa pale wanapokufia. Wangepasua lile shimo akamtia ndani ya kile kinyesi akalalia huko. Muongo. Na hawa ni wengi wengi sana, la katharahumullah. وبشر صلى الله عليه وسلم ببقاء طائفة من أمته على الإسلام رغم وقوع هذه الكوارث والويلات. Mtume صلى الله عليه وسلم akabashiria kubakia pote katika umma wake katika Uislamu sahihi, pamoja na kuwa haya mambo makubwa na majanga yatatokea katika huu umma. Wa anna hadhihi at-ta'ifa ma'a qillatiha la tatadharraru bikaidi a'daiha wa mukhalifiha. Na haya ni maneno ya Mtume sallam. Hili pote pamoja na uchache wao halitadhurika na vitimbi vya maadui zao na wale wanaowakhalifu. Yoyote anayewafanyia vitimbi watu wa haki ajue kitu kimoja, wallahi vitimbi vyako havitafaulu vile utakavyofanya, havitafaulu. Kwa maneno haya ya Mtume sallama yaliyo wazi, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, haidhuru isipokuwa nafsi yake. Munasabatu alhadithi lilbab أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر فيه أن جماعات من أمته ستعبد الأوثان. Munasaba wa hadithi hii katika mlango huu ni kuwa Mtume sallam ametupa habari ndani ya hadithi hii kuwa kuna makundi katika umma wake watakaokuja kuabudu authan, masanamu, makaburi, miti, mawe. Fafihi raddu ala man ankara wuqu'a ash-shirki fil umma, na hapa kuna kuwarudi haswa masufi, kwa sababu wengi wao hufanya shirki ya kuomba maiti na kuabudu makaburi, Hili jambo walikataa. Si hadithi kwa wazi sahih kuwa katika huu umma watatokea watu ambao watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith: awalan wuqu'u ash-shirki fi hadhihi al-umma والرد على من نفى ذلك. Hadithi hii tupata faida ndani yake kuwa itatokea shirki katika huu umma, na hii ya warudi wale wanaokanusha hilo. Vipi mtu asema la ilaha illa Allah atafanya shirki kweli? Haiwezekani. Akifanya kitanguo cha la ilaha illa Allah, basi hata akaitamka mara 1000 haimfai chochote. Tizama wewe, mtu yuwaswali Allahu akbar, asoma suratul Fatiha, atoa ahadi kwa Mola wake kwa kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yake ndiye tunayekuabudu na wewe peke yake ndiye tunayekutaka msaada, wala sio yoyote mwingine. Kisha akifika kwenye sujud, madad madad ya Hussein, madad madad ya Jailani, madad madad ya Aidarus, ay amiddani bil aun, nataka msaada wako ewe Aidarus, ewe Jailani, ewe Hussein, ewe Abbas, ewe fulan, ewe Allan. Atangua kile ambacho amekitamka akiwa amesimama anaposujudu. Mara ngapi haya yatokea? Wangapi wanaofanya hivi? Pale asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapo hapo katika swala hiyo hiyo asujudu asema madad madad ya fulani. Yani sasa ataka msaada kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama huyu hili jambo analolifanya si ushirikina, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu tukufu ya sujud. ثانيا علم من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم حيث أخبر بأخبار وقع مضمونها كما أخبر. Alama katika alama za utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametupa habari na habari zile madhumuni yake yakatokea kama alivyoeleza vile vile mtokea. Thalithan kamalu shafaqatihi sallallahu alaihi wasallam bi ummatihi haythu sa'ala rabbahu laha ma fihi khayruha wa a'zamuhu at-tauhid wa takhawwafa 'alayha ma yadhurruha wa a'zamuhu ash-shirk. Ukamilifu wa huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, kuwa amemuomba Mola wake kheri, amemuomba Mola wake kheri ya huu umma, na kheri kubwa zaidi ni tauhid, na akawaogopea kile kinachowadhuru, na hakuna kinachowadhuru kama nini? Kama shirki, waliyadhu billah. رابعا تحذير الأمة من الاختلاف ودعاة الضلال, kutahadharisha umma kutokamana na ikhtilaf, kwa kuzua mambo ambayo hayako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walinganizi wa upotofu, na walinganizi wa upotofu. Na hapa kuna uwajibu kwa maduat kuwaonya watu kutokamana na walinganizi wa upotofu. Sasa usipomwambia mtu kuwa huyu fulani huyu ni katika watu wa bid'a, jiepushe naye, basi wewe umfanyia ghushi yule Muislamu, wamhadaa yule Muislamu, sababu kesho akisimama pale ami hajui kuwa huyu yuko katika haki, yuko katika batil. Na kuna awamu wale masakin, yeye mwenyewe ami, kisha akitahadharishwa sema nini? Wewe sikiza, yale mazuri teka, yale mabaya wacha. Sasa wewe mwenyewe wakubali ukusoma, utajuaje kutofautisha baina mazuri na mabaya? Kwa maneno yako hayo hujajua kutofautisha baina mazuri na mabaya. Kwa nini ufanye patapotea katika dini yako? Kama wacheza kamari, hujui utapata, hujui utapotea. Kweli mtu yuacheza na dini yake? Mbona huchezi na mtaji wako wa biashara? Ukaambiwa hapa ukiingia waweza pata, waweza kufilisika wewe. Hapo siingia hapo, hela siingia hapo.
Oh, kumbe dunia yako ni ghali kuliko dini yako. Dini ndiyo rasilimali kubwa anayomiliki mwanadamu. Leo mtu haendi kununua nyanya na inaitwaje na vitunguu vile, tomato na vitunguu. Haendi kununua akiambiwa yule fulani yule yafanya ghushi yule, akikutilia tomato tano moja mbovu yule. Mtu mbaya sana yule. Sendi kule mimi. Ah, kumbe wauzaji tomato wafanywa aljarh wa ta'dil. Wauzaji tomato watu waonywa nao. Lakini wanaouza dini ya Allah na kuwapoteza watu, hawa watu wasiambiwe hawa. Malakum kaifa tahkumun? Kwa mizani gani imekuwa tomato ghali kuliko dini? Jamani, si vituko hivi? Leo mmoja wetu akiwa mgonjwa na yale maradhi yakahitaji, Allah yaafina wa iyakum, yakahitaji upasuaji. Mfano ni mfupa, mfano ni maradhi haya, maradhi haya. Lazima yule mtu atakwenda kwa mutakhasis, mtu ambaye ni kazi yake hiyo, sio? Ama utajiendea tu kwa daktari yoyote, uenda kwa mtu ambaye ni kazi yake, sio? Lakini kabla hujakwenda, nafikiri mshawasikia wengi katika ndugu zetu wakisema wacha nitafute opinion, natafuta ushauri, nisikie nitaambiwa nini. Bimaana aweza kuweka listi ya madaktari kama watano, kisha atakumbuka kuna fulani alifanywa operation kama hii na fulani pia alifanywa operation kama hii, hebu nende nikawaulize imekwendaje. Ukamwona enda kwa fulani, vipi ilikuwaje? Ndugu yangu daktari, hebu mfute hapa, futa usende kwa huyu, atakufanyia kama bucha kule watu wanavyofanywa nyama vile, wala hakuna faida yote utakayoipata. Huyu amemuumiza fulani, amemuumiza fulani, amemuumiza fulani, na huyu hivi na huyu hivi na huyu. Mimi naona uende kwa huyu, huyu mkweli, kama yuwaweza atakwambia naweza, haweza akwambia wachana naye. Ukamwona mtu mwili wake ni muhimu sana, akawa awatengua wale madaktari, huyu wafaa, huyu hafai. Lakini akija katika dini yake, we sikiza tu, sikiza tu, wewe usiwasikize wale kuambia nenda huku sende huku, usiwasikize wale. Wewe si utapima wewe? Mbona jimwili lako kusema hapo wacha nikakatwe katwe kule, kisha nitaangalia ninapoa ama sikupoa. Kisha ikiwa ile mfeli nitakwenda kwa daktari yule mwingine, ikiwa kule mfeli. Huwezi kufanya hivyo. Kwa nini dini yako iwe ni kitu sahali sana kukipoteza? Nafikiri haya yaingia katika akili. Ikiwa ya qala Allahu qala rasulu huyafahamu, basi haya ya akili pia yafahamu. Khamisan, khatmu nubuwati bihi sallallahu alaihi wasallam, kuhitimishwa utume kwa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa. Sadisan, albisharatu bi anna alhaqqa la yazulu bilkulliyya, tupewa bishara kuwa haki haiwezi kuondoka yote kukawa kuna tena haki, la tabakia. Wa bibaqa'i ta'ifatin alayhi la yadurruha man khadhalaha wala man khalafaha, na kuna bishara kuwa kuna pote katika huu umma litabakia katika haki, hawadhuriki na wale wanaowanyima nusra wala wale wanaowakhalifu. Kwa hiyo wewe ukitakuwa nusra nyima wakhalifu, lakini watabakia katika haki, wasonga mbele, hawarudi nyuma. Nasal Allah an yaj'alana minhum. نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.